Karibuni tena kwenye channel yangu ya mapishi. Leo utajifunza namna ya kupika vitumbua kwa njia rahisi sana. Hatua ya kwanza kabisa, utaanza kuloweka mchele wako kama unavyoona hapa. Mchele tumeuloweka, maji haya hapo, na tutaloweka mchele kwa usiku mzima. Chambua mchele wako vizuri, uoshe vizuri, loweka kwa usiku mzima. Hello, kesho yake asubuhi utakuwa na mchanganyiko wako wa vitumbua ambao utakuwa umesha tota namna hii. Utakuwa na hamira, nazi pakiti moja, yai moja pamoja na iliki kwa ajili ya harufu na ladha. Utatwanga vitunguu vyako, iliki yako I mean, mpaka utoe yale maganda. Huwa napendekeza kwa shauri watu watumie viungo ambavyo ni vizima kwa ajili ya matokeo mazuri. Kwa hiyo iliki zako ni hizi hapa. Baada ya kutwanga zinanukia sana, ndio uzuri ambao unapendaga viungo ambavyo vinakuwa ni vya asili. Hakikisha umechuja mchele wako usiwe na maji hata kidogo yale ambayo umeyalaza usiku. Hakikisha umechuja mchele wako. Kwa hiyo hatua ya kwanza utaweka mchele kwenye blender ya kusagia. Hatua yetu inayofuata tutaweka iliki. Hatua yetu inayofuata tutaweka yai. Hatua inayofuata tutaweka hamira. Kwa mwanafunzi hakikisha unaweka hamira yako ambayo ni fresh, haujaifungua wala ambayo imeingiza hewa ndani. Hatua inayofuata tutaweka nazi. Baada ya hapo utachanganya mchanganyiko taratibu mpaka itakapokuwa imechanganyika vizuri kabisa. Hakikisha mchanganyiko wako unakuwa kama hivyo. Unaona, tunaumina kwenye bakuli kwa ajili ya kuumua. Sawa. Utaacha mchanganyiko wako hapa, tutauacha kwa dakika 45 uumuke. Kwenye kuumuka, hakikisha umeumuka mpaka angalau nusu ya ule unga, yaani iwe mara mbili ya ule unga ambao wewe umeufanya nini, umeukanda. Kwa hiyo ina maana tukaumua ukifika unga huko maeneo haya hapa. Sawa? Karibuni. Kwa hiyo baada ya dakika 45 au lisali moja utaangalia unga wako utakavyokuwa, na baada ya hapo utakuwa utaupiga piga kwa ajili ya kutoka hewa. Utaupiga kwa ajili ya kutoka hewa unga wako vizuri kabisa ili utoe hewa. Tayari kabisa kwa ajili ya kukaanga vitumbua vyako. Kwa hiyo baada ya dakika 45 au lisali moja utaangalia unga wako utakavyokuwa, na baada ya hapo utakuwa utaupiga piga kwa ajili ya kutoka hewa. Utaupiga kwa ajili ya kutoka hewa unga wako vizuri kabisa ili utoe hewa. Tayari kabisa kwa ajili ya kukaanga vitumbua vyako. Baada ya kupiga piga, utakachohakikisha zaidi ni kuhakikisha unaweka sukari kadri we mwenyewe utakavyokuwa unapenda. Baada ya kuweka sukari, utaikoroga sukari. Sukari hatuiweki mwanzoni kwa sababu tunaogopa Kutokuwa na nini, na ukiweka sukari mwishoni unaweza vile vile ukaonja ukagundua sukari yako namna gani vipi. Utabandika kikango chako hapo jikoni kwa ajili ya matumizi ya kukaanga kitumbua. Utachukua mafuta ya kula kama hivi unavyoyaona na kuweka kwenye kila chumba. Naweka kwenye kila chumba ambacho utaweka kwa ajili ya kuweka. Baada ya mafuta yako kuwa umeshajihakikishia yamepata moto, ndo unachukua mchanganyiko wako unaweka kwenye vifaa vyako. Chukua tu mchanganyiko kidogo kidogo, usichukue mwingi, kidogo tu, usiwe mwingi, kidogo tu, kidogo kidogo. Utafanya hivyo mpaka kwenye vidude vyako vyote. Moja kati ya dalili nzuri sana itakayokupa kwamba kitumbua chako kitakuwa kizuri na hakitokuwa na mushkeni wowote ni mushkeni ni kuhakikisha kwamba kinakuwa kinavimba hivi unavyoona hivi. Kwa hiyo utaacha mpaka ule uji wa juu ufanye nini, ukaukie. Baada ya hapo ukishajihakikisha hivyo utaanza kugeuza vitumbua vyako namna hii. Unageuza vitumbua vyako namna hii. Utavigeuza vitumbua vyako mpaka vitakapokuwa vyote ambavyo umefanya nini, umeviweka. Kinataka kunisaliti. Ukivigeuza vitumbua vyako vitaonekana hivi ganda la juu. Kwa hiyo utageuza upande wa pili na wenyewe ufanye nini, uive. Kwa hiyo matumizi ya hii kidude yatakuwa yameishia hapa. Sawa, sasa hivi itabidi uchukue kijiko kwa ajili ya kuvifanya nini, kuvigeuza. Kama utaona kwamba unapelea mafuta unaweza ukaongeza. Kama sio mpenzi wa mafuta, mafuta mimi niliyoweka yananitosha. Baada ya hapo utakachokifanya ni utaangalia upande wa pili kama uko hivi brown, utahamishia tena ule upande wa kwanza ili iive vizuri. Utahamishia tena upande mwingine vitumbua vyako vyote. Baada ya hapo utavitoa vitumbua vyako namna hii. Jua kwamba vitumbua vyako vyote vimefanya nini, vimeiva. Unavitoa vinakuwa hivi. Vitumbua vyako vitakuwa namna hii, namna hii. Vitumbua vyako vitakuwa namna hii. Kitumbua kimechambuka kabisa ndani. Kwa hiyo karibuni jamani, muendelee kujifunza sana katika channel yetu, mbarikiwe. Usisahau kusubscribe, kulike na kumwambia mwenzao Marekani ili mjifunze kupika kwa njia rahisi sana.